Akinipenda Mungu inatosha. Ukiniona kucha nipo ndani
Moja kati ya combination kubwa za muziki nchini Tanzania ni pamoja na hii Harmonize pamoja na Abigail Chams. Huyu ni msanii mpya wa kizazi kipya ambaye anakuja kwa kasi katika watoto wa kike hapa Bongo. Sasa of course wameshaachia kazi zao mbili za kushirikiana, moja inaitwa Close ambapo Abigail alimshirikisha huyu wa kuitwa Harmonize, lakini pia Harmonize baadaye akasema hapana bwana, umefanya poa sana kwenye Closer, tumefanya kazi nzuri, hebu basi tufanye kazi nyingine. Sasa hivi mimi nikushirikishe wewe. So akawa amemshirikisha kwenye kazi yake mpya ambayo inaitwa Leave Me Alone. Of course inafanya poa sana, ni inspirational song moja tamu sana. Anyway, sasa kutokana na kufanya kazi kwao pamoja, inaonekana kuna urafiki pia ambao umezalishwa humo ndani. Harmonize bwana akasema mdogo wangu huyu lazima tushikane mikono, so ameshakuwa kama marafiki fulani hivi. Na hii leo naomba nikusogezee hii video ambayo Abigail Chams kaenda nyumbani kwa Harmonize kumtembelea. So imekuwa bonge moja la moment, na tunafahamu Harmonize nyumbani kwake pamekamilika, studio sijui nini fresh, kwa hiyo muziki wanamaliza mule mule ndani wakati mwingine. So Abigail Chams bwana akakutana na kinanda sebleni kwa Harmonize, akasema sikiachi, kwa sababu huyu binti bwana pia ni mzuri sana kwenye kupiga vyombo, yani ana hatari sana, ukimpa kinanda hapo mbona tutakimbizana. So mimi naomba nikuachie uweze kujionea mwenyewe namna ambavyo moment ilikuwa, binti alivyopiga kinanda hicho, lakini pia Harmonize alipokuwa akipiga kapela lake pale inakuwa fresh zaidi. Hebu tazama hii video.
na kukosti, yani follow, usinilete mikosi, akinipenda Mungu inatosha. Ukiniona kucha nipo ndani, sina tatizo na majirani, ila sitaki unijue kiundani, akinipenda Mungu inatosha. Yes, ninapenda marafiki wale wanaokwepo wakati wa ziki, sio wanaokuja deal zikitiki. Sipendi unafiki, akinipenda Mungu inatosha. No, no, no.
Akinipenda mimi inatosha Baba, inatosha Baba.
Yes, I don't need nobody, I don't need nobody, yeah, yeah.
Naam, nafikiri umeenjoy eh? Sio vibaya pia uka subscribe pia, kwa sababu tuna story nyingi sana kwa ajili yako. Tupo Facebook, tupo Instagram, tupo TikTok kama Msasa Online. Ukipita huko saa 24 tuna taarifa nyingi sana sana sana. Endelea kuenjoy na mambo mazuri kutoka Msasa. Msasa kisasa zaidi.